Pole. Bwana
Sasa mimi nataka kuongea na Ruto pamoja na Raila, na sana sana nataka kuongea na Raila. Mimi naitwa Morris Ogola Olo, chairman ya Huruma ya ODM. Mimi naongea kama mtu ya ODM.
Arap Toroitich Moi.
Ile kitu iko Huruma Ward, ile kitu iko sisi kama ODM, mimi kama ODM, mimi ni chairman, nilichaguliwa na wewe hukuchaguliwa.
Kenya mzima.
Sisi kama ODM, ile kitu iko sisi ndio tunampa Ruto amekaa kwa hiyo kiti, kwa sababu tuliunga yeye mkono saa ile alikuwa mambo ilikuwa mbaya. Gachagua ali organize mzuri kabisa maandamano Migori kwetu, Homa Bay, Kisumu mpaka Siaya, watu walikuwa naandamana mpaka nchi yote hapa ya Kenya kutoa Ruto. Na sisi tukaangalia tukasema kama tunaweza hii serikali naenda, ni nani atakuwa rais? Tuwezi kurudisha uongozi pale tumeumizwa kuanzia uhuru mpaka saa hii.
Kwanza Kenyatta mwenyewe. Very good.
Tuwezi kurudisha uongozi hata saa hii kama Ruto anawacha, tuangalie ni nani atachukua baada ya Ruto.
Hata mimi. Very smart.
Wakenya tumeumia zaidi na bado tunaumia, na tunataka kama Ruto anawacha, ikuwe ni Mluya, ikiwe ni mtu ya Mombasa, ikiwa ni Mjaluo, ikiwa ni Kalonzo anapayuka anasemaga yeye anaingiaga katikati.
Waipa ondoa hapo Kalonzo na Mkamba ondoa hapo kwanza.
Vijana oye! Vijana oye! Sisi
Saa hii mtaenda nyumbani mbaya sana.
tuko kabisa na Ruto, lakini Ruto, Raila, kama unaona mambo ni mbaya, simama. Simama kama ni mbaya, ikuwe ni mbaya, na turekebisha vile tulirekebisha kurudisha Ruto kwa kiti.
Wasee wanapendana.
Lazima kama ni mbaya, Raila simama, kwa sababu Wakenya nataka wewe saa hii, vile tunaona mambo inakuwa mbaya, Wakenya nataka uongozi yako, na kama unaona ni mbaya, Raila simama.
Ni mbaya. Were.
Asanteni.
Kama no mzae.
Mr. Speaker, I want to dust once and for all chenye kimekuwa kisemwa hapa. Mr. Speaker, kila Mkenya ako na haki ya kwenda upande wowote wa kisiasa. Mr. Speaker, nataka tuanzie hapo. 2022 tulikuwa na wao hapa na tukasemezana kwamba na tukasemezana kuhusu siasa, Mr. Speaker, na kila mtu alienda upande mwenye alihisi kwamba ako comfortable kukaa nao, Mr. Speaker. My friend ambao wamekuja kuzungumza mahali hapa Mr. Speaker, wako na frustration. Wako na frustration ambayo inawasumbua, hawajui wataenda wapi, Mr. Speaker. Tunataka tuambie hivi kwamba tulikuwa kwa competition 2022 na Wakenya wengi wakaridhia William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunaomba kwamba mpatie William Samoei Ruto wakati afanye kazi yake. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe ukihisi kwamba William Samoei Ruto hafanyi chochote ambacho kinakuridhisha, ngojea 2027 utapiga kura yako na itaamua ni nani atakayekuwa rais, Mr.
Obungo wachnayo.
Speaker. Wale wote ambao wanatupigia kelele hapa, Mr. Speaker, walikuwa watu wa ODM, watu wa Azimio, Mr. Speaker. Leo hii candidate wao ambaye alichanganyikiwa Akashindwa ataenda wapi, ameamua kuingia kwa serikali, Mr. Speaker. Na tuliwaambia hapa kwamba huyu candidate wenu ni mzigo mzito ambao hawezi bebeka. Huyu mtu hana mahali popote anaweza enda, Mr. Speaker. Wakatupigia kelele, leo hii ndio wako mahali hapa wanatuambia kwamba William Samoei Ruto hakuna chenye anataka kuwafanyia, Mr. Speaker. Nataka mtu akuje mahali hapa kwa bunge asimame hapa atuambie ni nani ambaye aliwahi chagua na akamfanyia chenye ulitarajia akufanyie, Mr. Speaker.
Kibaki.
Ulitarajia kwamba William Samoei Ruto akuletee ugali kwa nyumba yako. Ulitaka William Samoei Ruto akusomeshe mtoto wako.
Hold it up.
Ulitaka William Samoei Ruto akutafutie kazi.
Mimi leo lazima niongee.
Ulitaka William Samoei Ruto akuletee chochote unahitaji katika nyumba yako, Mr. Speaker. Kama umesimama mahali hapa huwezi tuma, Mr. Speaker, hata Raila Odinga angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ungeendelea kuteseka jinsi unavyoteseka, Mr. Speaker. Jifunze kujituma, jifunze kujitafutia, jifunze kutafuta viongozi ambao watakuletea maendeleo, Mr. Speaker. William Samoei Ruto ametupatia mkakato ambao utakuja kwamba kila Mkenya atapata kazi, kila Mkenya atapata mahali pazuri pa kuishi, Mr.
Time imefika, kila watu waongee. Siwaambie time imefika.
Speaker. Kwa hivyo kesho tunamkaribisha William Samoei Ruto katika Embakasi East na atafanya maendeleo yake bila kupinga, Mr. Speaker.
That's it tuongee.